Mathayo mlango wa 24
Matthew chapter 24,
mstari wa kwanza hadi wa 31.
from verse 1 to verse 31.
Hope atasoma kwa Kiingereza alafu mimi nitaanza kufunza tu.
I will read in English and then he will begin teaching. Matthew chapter 24, from verse 1 to 31. Jesus left the temple and was going away when his disciples came to point out to him the building of the temple. But he answered them, "You see all these, do you not? Truly I say to you, there will not be left here one stone upon another that will not be thrown down." As he sat on the Mount of Olives, the disciples came to him privately, saying, "Tell us, when will these things be, and what will be the sign of your coming and of the end of the age?" And Jesus answered them, "See that no one leads you astray, for many will come in my name, saying, 'I am the Christ,' and they will lead many astray. And you will hear of wars and rumors of wars. See that you are not alarmed, for this must take place, but the end is not yet. For nation will rise against nation, and kingdom against kingdom, and there will be famines and earthquakes in various places. But all these are but the beginning of the birth pains. Then they will deliver you up to tribulation and put you to death, and you will be hated by all nations for my name's sake. And then many will fall away and betray one another and hate one another. And many false prophets will arise and lead many astray. And because lawlessness will be increased, the love of many will grow cold. But the one who endures to the end will be saved. And this gospel of the kingdom will be proclaimed through the whole world as a testimony to all nations, and then the end will come. So when you see the abomination of desolation spoken of by the prophet Daniel standing in the holy place, let the reader understand, and let those who are in Judea flee to the mountain. Let the one who is in the housetop not go down to take what is in his house, and let the one who is in the field not turn back to take his cloak. And alas for women who are pregnant and for those who are nursing infants in those days. Pray that your flight may not be in winter or on a Sabbath, for then there will be great tribulation, such as has not been from the beginning of the world until now, no, and never will be. And if those days had not been cut short, no human being would be saved. But for the sake of the elect, those days will be cut short. Then, if anyone says to you, "Look, here is the Christ," or "There he is," do not believe it. For false Christs and false prophets will arise and perform great signs and wonders, so as to lead astray, if possible, even the elect. See, I have told you beforehand. So if they say to you, "Look, he is in the wilderness," do not go out. If they say, "Look, he is in the inner rooms," do not believe it. For as the lightning comes from the east and shines as far as the west, so will the coming of the Son of Man. Wherever the corpse is, there the vultures will gather. Immediately after the tribulation of those days, the sun will be darkened, and the moon will not give its light, and the stars will fall from heaven, and the powers of the heavens will be shaken. Then will appear in heaven the sign of the Son of Man, and then all the tribes of the earth will mourn, and they will see the Son of Man coming on the cloud of heaven with power and great glory. And he will send out his angels with a loud trumpet call, and they will gather his elect from the four winds, from one end of heaven to the other.
Okay, I'll read in Swahili. Tasoma kwa Kiswahili. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hawayaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Zeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Samahani, wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa nini lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana haya hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana taifa, na ufalme kupigana ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, wao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo wao walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo! Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato. Kwa kuwa wakati huo kutakuwepo dhiki kubwa, ambayo haijawahi namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupishwa, asiyengeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zilifupishwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama, Kristo yupo hapa na yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wengi wa uongo, nao watawatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia, yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, vivyo ndivyo utakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo watakapokusanyika tai. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza, na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu yatakapoomboleza. Nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Jumapili iliyokwisha tulisema watatokea wadanganyifu, msiogope, msiwafate.
Last Sunday we talked about false prophets. Do not believe them.
Leo tunataka tuzungumzie juu ya shida zitakazoikumba dunia.
Today we want to talk about the troubles that will come on earth.
Sasa tunaangalia Yesu siku za mwisho.
So we're looking at the end days.
Na unaposikia siku za mwisho, saa zingine unaanza kuogopa.
And when you hear about the end time, sometimes you begin to get afraid.
Unafikiria nitaenda wapi?
You start to think, where will I go?
Nini itatendeka?
What will happen?
Alafu moyo wako unaanza kutetemeka.
And your heart begins to tremble.
Lakini nataka usikie maneno ya Yesu.
But I want you to listen to the words of Jesus.
Mstari wa 6.
Verse 6.
Anasema nini?
What does he say?
Mathayo 24 mstari wa 6.
Matthew chapter 24, verse 6.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Matthew 24, verse 6, and you will hear of wars and rumors of wars. See that you are not alarmed, for this must take place, but the end is not yet.
Jambo muhimu, msitishwe.
The important thing is don't be afraid.
Ukiambiwa mwisho wa dunia ni kesho,
If you're told the end of the world is tomorrow, Jesus is saying, don't be afraid.
Yesu anasema usiogope. Sasa anasema vitu vitatokea.
So he tells us what will come to pass.
Mstari wa 6.
Verse 6.
Fata Biblia yako.
Just follow what your Bible says.
Kutakuwa na vita,
There will be wars.
kutakuwa na njaa,
There will be famines.
kutakuwa na mitetemeko ya ardhi.
There will be earthquakes.
Nilijaribu kuangalia kama kuna ni vita vingapi vinaendelea sasa hivi duniani.
I tried to look at how many wars are going on in the world right now.
Leo
Today,
walisema vita 110 vinaendelea leo
they said 110 wars are going on right now.
saa hii duniani.
Today, right now, in the world.
Zingine tunajua, zingine hatujui.
Some of them we know of, some we don't know.
Walisema Middle East kuna vita, kuna makundi ambayo wanapigana ni karibu 45.
They said in the Middle East there are about 45 wars happening right now.
Afrika ni 35.
In Africa, there are 35 wars.
Asia ni 21.
In Asia, there are 21 wars.
Europe ni 7.
In Europe, there are 7 wars.
Na Latin America ni 6.
And in Latin America, there are 6 wars.
Wakati tumekaa hapa sisi,
As we sit here right now, there are people who are fighting right now.
kuna watu wanapigana saa hii. Kuna mtu anapigwa risasi saa hii.
There's somebody who's shooting a gun right now.
Kuna mtu labda nyumba yake imeangukiwa na bomu saa hii.
Right now, maybe somebody's house has been bombed and fallen to the ground.
Saa hii tunajua tu kwamba Urusi na Ukraine wanapigana. Kila mtu anajua saa hii.
Right now, most people know that Russia and Ukraine are in a war.
Kila mtu anajua saa hii kwamba Israeli na Hamas wanapigana saa hii.
And most people know that Israel and Hamas are in a war right now.
Tukirudi Afrika, kuna vita Somalia, kuna vita DRC,
If we go to Africa, there are wars in Somalia, there are wars in DRC, there are wars in Chad, there are wars in Ethiopia, everywhere.
kuna vita Chad, kuna vita Ethiopia, kila mahali. Kwa hivyo Yesu alisema kutakuwa na vita
So Jesus said, there will be wars everywhere.
kila mahali. Na mara nyingi hakuna wakati duniani ambapo hakuna vita.
And many times, many times you won't find a time on earth where there are no wars.
Akasema kutakuwa na njaa.
And he also said there will be famines.
Leo hii walitangaza kwamba sijui ni watoto watatu wamekufa Gaza kwa sababu ya ukosefu wa chakula.
Today, I believe it's today that they announced that there are, I believe, 3 children in Gaza who have died because of no food.
Hawana chakula.
There's no food.
Na kuna sehemu nyingine nyingi
And there are very many other things where, and many other places where there's no food.
ambapo hakuna chakula. Sudan sasa hivi
In Sudan right now,
kuna njaa nyingi sana
there's a huge famine
kwa sababu watu hawakupanda
because people did not plant and they don't have food.
na hawana chakula. Leo hii kuna mtu amelala njaa.
And today, there's somebody who went to sleep hungry.
Kuna mtu ambaye hakula jana.
There's somebody who didn't eat yesterday.
Kuna mtu ambaye hajakula kwa siku 3.
There are some people who have not eaten for 3 days.
Leo hii.
Today.
Kwa hivyo Yesu alisema kutakuwa na vita, kutakuwa na njaa.
So Jesus said, there will be wars, there will be famines.
Alafu akasema kutakuwa na mitetemeko ya ardhi
And then he said there will be earthquakes that will be very big.
ambayo itakuwa kubwa sana. Niliangalia pia mambo ya mitetemeko ya ardhi,
I also looked at earthquakes,
na kukasema kuna mitetemeko ya ardhi imefanyika nyingi sana.
and they've said that there have been many earthquakes.
Ile mbaya kabisa waliokufa walikuwa watu laki tatu, 300,000.
The worst one was that the worst earthquake that happened killed 300,000 people.
Nimesahau kuleta notes zangu penye nilikuwa nimeandika.
I forgot to bring the notes where I'd written all those things down.
Lakini hii vitu inatendeka.
But these things are happening.
Hata hivi karibuni nafikiri kulikuwa na mtetemeko wa ardhi
I think even here recently there was an earthquake.
yenye tulijua sana ilikuwa Syria,
The one we knew about was in Syria, where many people died.
ambapo watu kadhaa walikufa. Kwa hivyo Yesu alisema
So Jesus said,
tunapofika mwisho wa dunia,
as we near the end of the world,
kuna watu watakuja kuwadanganya kwamba wao ni Kristo,
there'll be people who will come to lie to you that they are the Christ.
msiwaamini.
Don't believe them.
Alafu tutakuwa na shida nyingi,
And then there'll be very many problems.
lakini msitisike.
But don't be afraid.
Jambo muhimu, msiwe na wasiwasi.
The most important thing is do not be afraid.
Akasema nimewaambia mapema.
He said, I've told you beforehand.
Sasa kwa nini tusiogope?
So why should we not be afraid?
Kwa nini siogope nikisikia sasa nchi hii imeanza vita na Canada?
So why shouldn't I be afraid if I hear that the US and Canada are in a war?
Nitakosaje kuwa na wasiwasi nisikie kwamba Kenya inapigana na Uganda?
How would I not worry if I hear that Kenya is fighting with Uganda?
Kama mtu ameniambia kwamba siku fulani Kenya na Uganda wataanza kupigana,
If somebody has told me that in such and such day, Kenya and Uganda will be in a war, and then he has warned me,
alafu amenionya, ameniambia wakati fulani wataanza kupigana.
and he tells me at such and such time the war will begin, because he has warned me,
Kwa sababu amenionya, nitajua inakuja.
I know it will be coming, so I'll get ready.
Kwa hivyo nitajitayarisha. Kwa hivyo Yesu ametuonya.
So Jesus has warned us.
Sasa hebu tuangalie kwa nini tusiwe na wasiwasi.
So let's look at why should we not worry.
Jambo la kwanza, turudi mstari wa 6.
The first thing, let's go back to verse 6.
Sema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia.
Matthew 24, verse 6, and you will hear of wars and rumors of wars. See that you are not alarmed, for this must take place. But
Lazima, lazima itukie.
it must take place.
Upende usipende.
Whether you like it or not, if Jesus has not yet come, we will have wars, we will have famines, and we will have earthquakes.
Kama Yesu hajakuja, kutakuwa na vita, kutakuwa na njaa, kutakuwa na mitetemeko ya ardhi. Urusi na Ukraine wakisikizana,
If Russia and Ukraine may come to mend, another war will come up.
vita vitaanza mahali pengine. Kwa hivyo hii mambo itaendelea.
So all these things will just continue.
Yesu alisema.
Jesus said so.
Jambo la pili, baki tu hapo katika mstari wa 6.
The second thing, just remain right there in verse 6.
Maana haya yote hana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Alafu mstari wa 8 unasema hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
The end of verse 6, see that you are not alarmed, for this must take place, but the end is not yet. Then in verse 8, all these are but the beginning of birth pains.
Ni mwanzo tu, kutuonyesha kwamba dunia imechoka.
It's just the beginning. To show us that the world is tired.
Kufuatana na mafunzo ya Biblia,
Following the teachings of the Bible,
hii dunia sio milioni ya miaka.
this earth is not millions of years old.
Hii dunia ni karibu 7,000, miaka 7,000.
The earth is about 7,000 years old.
Ukihesabu kutoka kuumbwa kwa Adamu
If you count from when Adam was created
mpaka wakati wa Nuhu
until the time of Noah, that's about 2,000.
ni 2,000. Ukihesabu kutoka wakati wa Nuhu
If you count from the time of Noah
mpaka wakati wa Yesu Kristo
until the time of Jesus Christ, it's about 2,000.
ni karibu 2,000. Ukihesabu kutoka kuzaliwa kwa Yesu Kristo
And if you count from the birth of Jesus Christ up to now, it's about 2,000.
mpaka sasa hivi ni karibu 2,000. 2025 actually, to be precise.
2025, actually, to be precise.
Kwa hivyo sio mrefu,
So it's not long.
na dunia imechoka.
And the earth is tired.
Vitu vimebadilika.
Things are changing.
Vitu haviko vile vilikuwa.
Things are not the way they used to be.
Mambo yamebadilika.
Things are different.
Tumemaliza, kuna vitu tumekula tumemaliza, extinct
There's some things we've eaten and finished. Some things are extinct completely.
kabisa. Kuna vingine vimetokea havikuwako.
There's some things that have come up that weren't there before.
Siku hizi AI amechukua akili zetu, hatufikirii.
These days, AI has taken over our minds and we don't even think anymore.
Vitu vinabadilika.
Things are changing.
Dunia inaendelea kubadilika.
The world is continuing to change.
Siku hizi kuna vitu vingi kama tsunami,
These days, there's so many things like tsunamis.
tunasikia mambo ya climate change,
We hear about climate change.
tunasikia sijui meteorology inatoka kutakuja kutugonga.
We hear about meteors that are going to come and hit us.
Vitu vimebadilika.
So many things have changed.
Na watu wameunda mabomu.
And people have created bombs.
Yaani moja ikirushwa hapa sote shuk tumeenda.
If one of them is dropped here, all of a sudden we're all gone.
Nuclear bombs.
Nuclear bombs.
Sasa nani ataua mwingine?
So who's going to kill who?
Amerika ikirusha yake
If America throws theirs
na Russia ikirusha yao, sote tumeenda.
and Russia throws theirs, all of us will be gone.
Kwa hivyo dunia imebadilika.
So the world has changed.
Na inaendelea kubadilika na tunaelekea mwisho.
And it's continuing to change. And we're nearing the end.
Lakini Yesu alisema,
But Jesus said,
usiogope.
don't be afraid.
Alikuwa anatutayarisha.
He was preparing us.
Nikisikia kwamba nitakufa kesho,
If I hear that I'm going to die tomorrow, he tells me,
ananiambia usiogope.
don't be afraid.
Nikisikia kwamba chochote ambacho utasikia ambacho kinakupatia wasiwasi,
If I hear anything that would make me worry,
usiwe na wasiwasi.
don't worry.
Jambo la pili, anazungumzia jinsi Wakristo watakavyoteswa.
The second thing, he talks about how the Christians will be tortured.
Mstari wa 9 hadi 10.
From verse 9 to 10.
Wacha tusome 9 hadi 13.
Let's read from verse 9 to
13.
13.
Biblia inasema hivi:
The Bible says,
wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Matthew chapter 24 from verse 9 to 13, then they will deliver you up to tribulation and put you to death, and you will be hated by all nations for my name's sake. And then many will fall away and betray one another and hate one another. And many false prophets will arise and lead many astray. And because lawlessness will be increased, the love of many will grow cold. But the one who endures to the end will be saved.
Sasa Wakristo, mimi na wewe tutapitia mambo haya.
So Christians, me and you, we will go through these things.
Niliangalia ni Wakristo wangapi leo hii ambao wanapitia matatizo.
I looked up how many Christians right now are going through these challenges.
Kuna shirika linaitwa Open Doors ambalo hutafuta habari za Wakristo ambao wanateswa.
There is an organization called Open Door that finds out the persecutions of Christians.
Nitakusomea tu kidogo hapa alafu nitafsiri kwa Kiswahili.
I will just read this for you and then I'll translate in Kiswahili.
Open Doors, a Christian persecuting watchdog, estimates that 380 million Christians worldwide face high level of persecution and discrimination. This persecution can manifest as attacks on churches and Christian properties, forced displacements, and even murder. Islamic extremists like Boko Haram in Nigeria and Taliban in Afghanistan actively target Christians. Some governments like North Korea, Eritrea, Myanmar are accused of actively persecuting Christians. In some countries, Christians face social stigma, discrimination in employment, and limitations of religious freedom. Religious nationalism. In countries with strong religious majorities, Christians can experience increased hostility and violence from dominant and so on and so on and so forth. Kwa hivyo Wakristo wanapitia shida nyingi sana.
So Christians are going through very challenging times.
Sisi tumekutana hapa, hatuna wasiwasi.
We have met here. We don't have any worry.
Hatuna wasiwasi ati mtu atakuja hapa tuue.
We don't have a worry that somebody's going to come here and kill us.
North Korea hawafanyi hivyo.
In North Korea, it's not so.
Ukienda Iran hawafanyi hivyo.
If you go to Iran, it's not like that.
Hata katika nchi zetu za Afrika
Even within our own countries in Africa,
kuna mahali saa zingine huwezi kuwa na kanisa namna hivi. Ukienda Northern, upande wa Northern Kenya hawako namna hivi.
there are some places you can't have churches like this. For example, if you go to northern Kenya, they don't have churches like this.
Kuna mwanafunzi wangu najua tulipokuwa Afrika aliposema ameokoka, jamii ikamwambia utoke na usirudi hapa.
There's one of my students that I had when I was back in Africa. When he said that I'm saved, I'm a Christian, his family disowned him and told him he has to go away, completely leave.
Kabisa. Akamwambia tulipi fisi yako, toka hapa.
They told him, we're not going to pay your school fees, get out of here.
Kwa sababu amesema ni ameokoka.
Because he said, I'm saved.
Kwa hivyo Wakristo, Yesu anasema hivi, tunapoelekea mwisho
So Christians, Jesus is saying, as we go towards the end,
tutapitia mateso.
we're going to go through tribulations.
Hivi karibuni katika hii nchi
Here very soon, within this country,
kuna mkataba ambao umepelekwa kwa Congress
There's a bill that's been taken to Congress.
inapitishwa sasa hivi.
It's going through right now.
Nikisimama hapa niseme kwamba ushoga ni ubaya,
As I stand here and say that homosexuality is bad, I will be going against the law.
nitakuwa ninakosea. Ninaweza kushikwa
I can be arrested
na nipelekwe, nifungwe.
and be taken to jail.
Inaitwa hate speech.
It's called hate speech.
Ikipitishwa,
If it passes,
watu kama sisi ambao tunataka tuhubiri ukweli
people like us who want to preach the truth
tutajiweka katika hali ya shida na serikali.
will be putting ourselves in trouble with the government.
Sasa hatutasoma Biblia vile Biblia inasema.
So then we won't be reading the Bible as the Bible says.
Katika nchi hii unaweza kufanya uchawi katika shule na inakubalika,
Within this country, you can do witchcraft within a school and it's accepted.
lakini huwezi kusoma Biblia katika shule, haikubaliki.
But you cannot read the Bible within a school. It's not allowed.
A nation under one nation under God.
One nation under God.
Huwezi kusoma Biblia katika shule.
But you can't read the Bible within the school.
A nation that has in God we trust katika pesa zao.
A nation that has in God we trust on their money,
Huwezi kusoma Biblia katika shule.
you cannot read the Bible in school.
Kwa hivyo Yesu anatuambia
So Jesus is telling us,
sisi ambao tumeokoka,
those of us who are saved,
kuna wakati utateswa
there's a time you'll be tortured,
na itakubidi useme nimeokoka ama sijaokoka.
and there will be a must for you to say, am I saved or am I not saved?
Unasimama huku ama unasimama huku?
Are you standing on the right or are you standing on the left?
Anasema hivi, mstari wa 9.
He says this in verse 9.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Matthew 24:9, then they will deliver you up to tribulation and put you to death, and you will be hated by all nations for my name's sake.
Mtachukiwa
You will be hated
kwa ajili ya kujua Kristo.
because of knowing Christ.
Mstari wa 10,
Verse 10,
kwamba ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana.
Matthew 24:10, and many will fall away and betray one another and hate one another.
Sasa unasema
So they're saying, if it's like that, I don't want to be a Christian.
kama ni hiyo, mimi sitaki kuwa Mkristo. Kama nitapoteza nyumba yangu, mimi sitaki tena, mimi si Mkristo.
If I'm going to lose my house, I don't want it. I'm not a Christian.
Kama ni kwenda jela, mimi sitaki, mimi sijui Yesu.
If I have to go to jail, then I don't want it. I don't know Jesus.
Sasa hapo ndio Wakristo wa ukweli
So there is where the true Christians
na Wakristo ambao si wa kweli
and fake Christians will be divided.
watatenganishwa. Wale ambao wako na dini tu,
Those who just have religion, who don't really love Jesus, they'll choose.
ambao wampendi Yesu, watachagua ulimwengu
They will choose the world instead of Christ.
badala ya Yesu. Na watasema mimi sitaki sasa.
And they'll say, I don't want that now.
Mambo ya kanisa mimi sitaki.
The things of the church I don't want.
Biblia inasema watajikwaa.
The Bible says they will fall away.
Yeah. So verse 10, ndipo wengi watakapojikwaa.
In verse 10, and then many, many will fall away.
Sasa hapo ndio nataka nikuulize.
So that's why I want to ask you, right now, if you are arrested and they ask you, are you a Christian?
Saa hii ukishikwa, utaambiwa wewe ni Mkristo. Ukisema wewe ni Mkristo utapoteza kila kitu.
And if you say, yes, I am a Christian, you will lose everything.
Na ukisema mimi si Mkristo tutakuacha.
But if you say, I'm not a Christian, they'll leave you alone.
Utaamua nini?
What will you decide?
Wewe kweli unampenda Yesu mpaka kifo ama ni hivi hivi tu?
Do you really love Christ until death, or it's just hearsay?
Tubaki mstari wa 10.
Let's stay in verse 10.
Nao watasalitiana na kuchukiana,
And betray one another and hate one another.
wale ambao ni Wakristo.
Those who are Christians.
Sasa hebu tuseme sasa mimi niko hapa lakini mimi si wa ukweli.
So let's just use an example. Let's say I'm here, but I'm not a true Christian.
Na Hope ni wa ukweli.
But Hope is a true Christian.
Sasa mimi nashikwa huko nje
So he's arrested outside, and they ask me, are you a Christian?
naulizwa, wewe ni Mkristo? Sema hapana, mimi si Mkristo.
And he says, no, no, I'm not a Christian.
Wanaimbia sasa, kama yeye si Mkristo tuambie nani Mkristo?
Then they ask him, okay, if you're not a Christian, then tell us who is a Christian.
Asema Hope ndio Mkristo.
And then he says, Hope is a Christian.
Sasa kuna wale ambao Biblia inasema ni mbwa mwitu katika ngozi ya kondoo, wolves.
The Bible says that those who are wolves with sheep clothes,
Lakini wako katika kanisa.
but they're within the church.
Hata unaposoma kitabu kinaitwa Persecution for Christ, I think the church in China and the church in North Korea,
I think even when you read the book called The Persecution of Christ, and look at the church in China and the church in North Korea,
kuna wengine wanasalitiana
there are those who are betraying each other,
ambao wanajifanya ni Wakristo
who are pretending that they're Christians, but they're not true Christians.
lakini si Wakristo. Alafu wanaenda kuripoti wale Wakristo wa kweli kwa serikali.
And then they go and report the true Christians to the government.
Hasa watasalitiana.
So they will betray each other.
Jambo lingine, mstari wa 10,
Another thing, still in verse 10,
na kuchukiana.
and hate one another.
Wale ambao si Wakristo wa ukweli
Those who are not true Christians
watachukia wale ambao ni Kristo wa ukweli.
will hate the true Christians.
Sasa wakati wa dhiki,
So during tribulation,
Mungu atasafisha kanisa lake.
God will clean out his church.
Atatoa wale ambao si wa ukweli
He will remove those who are fake Christians, and those who are true Christians will remain.
na wale ambao ni wa kweli watabaki. Wale ambao wanadanganya watatolewa
Those who are just lying will be removed,
na wale ambao ni wa ukweli watasimama.
but those who are true Christians will stand.
Lakini wakati huu wa shida nyingi,
But during that time, there'll be a lot of problems.
kanisa itakuwa, watu watasikia ukweli, watu watasimama.
The church will stand. People will hear the truth. People will stand.
Mstari wa 13, Biblia inasema hivi
Verse 13, the Bible says,
kwamba lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mstari wa 14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na ndipo ule mwisho utakapokuja.
Matthew chapter 24 from verse 13 to 14, but the one who endures to the end will be saved, and this gospel of the kingdom will be proclaimed throughout the whole world as a testimony to all nations, and then the end will come.
Ukitaka kanisa likue,
If you want the church to grow, start persecuting the church.
anza kutesa kanisa. Wakati Yesu alipotoka, aliacha wanafunzi 12, 11, kwa sababu mwingine alikuwa amemsaliti.
When Jesus left, he left 11 disciples because one of them had betrayed him.
Na kutoka kwa wale 11
And from those 11 disciples, they were being tortured, some were killed, some were imprisoned, but the church grew, and the church grew.
wakaanza kuteswa, wengine wakauawa, wengine wakafungwa, lakini kanisa ikakua na kanisa ikakua. Kwa damu ya wale waliouawa ndipo ilitoka mbegu ya kukuza kanisa.
From the blood of those who were killed came the seed for the church.
Seed. Huwa tu hivyo.
That's just how it is.
Unaweza fikiria kanisa kubwa liko hapa Marekani.
You can think there's a big church in America.
Hapana.
No.
Kanisa kubwa liko China.
The big church is in China.
Na wanakutana kisirisiri.
And they meet in secret.
Lakini kuna kanisa kubwa kabisa ambalo linampenda Yesu kwa ukweli.
But there's a church, a huge church, that loves Jesus in truth.
Unajua hapa Marekani, sema tu mimi ni Mkristo.
You know, here in America, you could just say, I'm a Christian.
Ulisoma Biblia yako siku gani?
When did you read your Bible?
Mwaka jana.
Last year.
Wewe ni nani?
Who are you?
Mimi ni Mkristo.
I'm a Christian.
Ulizungumza na Yesu lini?
When did you last talk to Jesus?
Miaka 2 iliyopita.
2 years ago.
Wewe ni nani?
Who are you?
Mimi ni Mkristo.
I'm a Christian.
Kuna Wakristo wengi hata hawajui Biblia inasema nini,
There are so many Christians who don't even know what the Bible says, but they're Christians.
lakini ni Wakristo. Lakini ukienda katika nchi ambayo watu wanateswa,
But if you go to a country where Christians are tortured,
mtu akiamua mimi ni Mkristo,
when somebody decides I am a Christian, they must be a true Christian.
lazima awe Mkristo. Hawezi kuteswa na hasomi.
They can't be tortured and they're not reading.
Kwa hivyo Yesu anasema wakati kanisa itaanza kutetemeshwa,
So Jesus is saying, when persecution begins in the church, the church will stand.
kanisa litasimama. Kwa sababu Yesu alisema, nitatengeneza kanisa langu na malango ya kuzimu hayataishinda.
Because Jesus said, I will build my church and the gates of hell will not prevail against it.
Kama unamjua Kristo, hata utakapoteswa
If you know Christ, even if you're persecuted, you will stand.
utasimama. Mstari wa 13.
Verse 13.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Matthew 24:13. But the one who endures to the end will be saved.
Huwezi kuharibu Mkristo.
You cannot destroy a Christian.
Hauwezi.
You can't.
Kuna kitu ndani yake ambao huwezi haribu.
There's something within them that you cannot destroy.
Unaweza ua huu mwili,
You can kill this body, but there's something inside
lakini kuna kitu ndani ambacho kinawahimiza wengine kuendelea.
that encourages other people to continue.
Fikiria tu Wakristo walipokuwa wakiteswa,
Just think about the Christians who were being persecuted.
walipokuwa wakipewa kwa simba, wanakulwa na simba
They were being thrown to the lions and being eaten by lions, but they continued to sing.
na wanaendelea kuimba. Wengine walichomwa na waliendelea kuimba, na hiyo ndio ilisimamisha kanisa.
Others were burned, but they continued to sing. And that's what helped the church stand.
Sasa hayo yakishafanyika yote,
So when all these things happen, there have been wars, famines, earthquakes, people have been persecuted.
kumekuwa na vita, njaa, matetemeko ya ardhi, watu wameteswa, wengine wametoka katika kanisa, wamekimbia, wameachana na Yesu.
Some people have left the church. They have run. They have left Jesus.
Ndipo mpinga Kristo atakaposimama
That's when the Antichrist will stand.
na atasema hawezi kununua ama kuuza bila kupata stamp,
And he'll say, you cannot buy or sell without the mark.
na utapewa stamp hapa
And you'll be given a mark here and another one here.
na ingine hapa. Watu wengine tayari wana hizo vitu.
Some people already have those things.
Siku hizi ukienda California
These days, if you go to California,
unawekewa kitu hapa.
something is inserted here.
Ukienda kununua
When you go buy, you just do this,
unafanya tu hivi na inatoa pesa kwa nini yako.
and it removes money from your bank account.
Kuna haja ya kubeba pesa.
There's no point in carrying cash.
Hivi karibuni,
Here very soon,
hata mimi sibebi cash siku hizi mara nyingi.
he doesn't even carry cash these days.
Ukienda 5K, kuna gas station inaitwa K5, Circle K.
Circle K. There's a gas station called Circle K.
Ukienda huko unaweka tu vitu vyako hapo, hakuna mtu hapo.
When you go there, you just put your things on the counter.
Hiyo kitu ina scan hiyo vitu yenyewe,
The thing scans all the things by itself, and then you just pay and keep going.
alafu unalipa unaenda. Hata utoi kwa bag, unaweka tu hapo hivyo.
You don't even remove it from the bag. You just put it right there.
Tumesonga mbele.
We have gone very far.
Tulipotoka nyumbani mwezi jana,
When we came back from Kenya last month and we came to the immigration, there's nobody who asked us any questions.
tukakuja kwa immigration, hakuna mtu alituuliza maswali. Tulikuwa tunasimama tu hapo, picha inafanya hivi,
We just stood there. The photo just goes and they tell you go.
wanakuambia enda. Yaani hao watu wanajua kila kitu kuhusu mimi,
You mean all these people know everything about me?
kila kitu.
Everything.
Hakuna mtu alizungumza na mimi.
And nobody spoke to me.
Nitoka kwa ndege, tukaambiwa panga laini.
I came from the plane. I was told make a line.
Nasimama hapa, picha yake inachukuliwa, unaambiwa enda.
I stood there. My picture was taken. And then I was told go.
Hata hakuna stamping kwa nini.
They didn't even stamp my passport.
Wanajua macho yangu, wanajua kila kitu kuhusu mimi.
They know my eyes. They know everything about me.
Tuko karibu.
We're close.
Hasa mpinga Kristo atakaposimama,
So when the Antichrist stands,
Yesu akawaambia
Jesus tells them, run.
mkimbie. Aliwaambia mkimbie,
Jesus told them to run
kwa sababu mateso yanakuja kuwa mengi sasa.
because the persecution is going to be great.
Mstari wa 15.
Verse 15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika utakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vyake vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo! Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuweko dhiki kubwa ambayo haijatokea namna tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo Kamwe.
Matthew chapter 24 from verse 15 to 21. So when you see the abomination of desolation spoken of by the prophet Daniel standing in the holy place, let the reader understand. Then let those who are in Judea flee to the mountains, and let the one who is on the housetop not go down to take what is in his house. And let the one who is in the field not turn back to take his cloak. And alas for women who are pregnant, and for those who are nursing infants in those days. Pray that your flight may not be in winter or on a Sabbath. For then there will be great tribulation, such as has not been from the beginning of the world until now, no, and never will be.
Yaani somo hiyo ya mwisho tena, kutakuwa na mateso ambayo hajawahi kutendeka na hatawahi kutendeka tena.
For then there will be great tribulation, such as has not been from the beginning of the world until now, no, and never will be.
Tunapoelekea mwisho,
As we approach the end,
dunia haikui nzuri. It's not getting better.
the world is not getting better.
Hapana, inaendelea kuwa mbaya.
No, it's continuing to get worse.
Magonjwa yanaongezeka,
Sicknesses are increasing.
kila kitu kinaongezeka kuwa kibaya. Tunafikiria vinakuwa vizuri, lakini tunaendelea kuwa vibaya.
Everything is increasing, but increasing for the worse.
Na sisi tunatarajia makao mengine kule mbinguni.
And we are anticipating another place in heaven.
Kwa hivyo Biblia inasema wale watakaokuwa na mimba, itakuwa shida,
So the Bible says those who will be pregnant, it's going to be very difficult.
itakuwa vigumu kukimbia.
It's going to be very hard to run.
Wamama na watoto watateseka zaidi.
Women and children will be suffering more.
Takaposikia tu mpinga Kristo amesimama,
When you hear the Antichrist has stood,
kama mimi nitakuwa naelekea shamba nitapinduka, ukimbie usiende.
if I was heading to Sherman, I will stop, turn around, and go the other way.
Lakini uzuri ni huu, wale ambao wameokoka
But the good thing is, those who are born again
watakuwa wamechukuliwa na Kristo,
will have already been taken up with Christ.
hawatapitia mateso.
They will not go through the tribulation.
Mungu atakuwa amechukua kanisa lake.
God will have already taken his church.
Sasa kwa sababu ya wakati hatutaenda ndani sana,
Because of time, we won't go so much into all the details.
lakini mpinga Kristo anapojitokeza,
But when the Antichrist comes,
ambayo iko karibu sana sana sana,
which is very, very close,
hebu niwaambie tu kidogo, nitoke hapa kidogo, niwaambie tu mambo kidogo.
let me just tell you a little bit.
Hasa Wayahudi watajenga kanisa lao tena.
So the Jews will build the temple again.
Wamekuwa wakitayarisha mnyama ambaye inatakana awe msafi, ambaye inatakana waanze kufanya sacrifices waliokuwa wakifanya
They've been preparing to begin doing the sacrifices they used to do in the morning and at night.
asubuhi na jioni. Na huu ni ukweli, sio tu ni wamekuwa wakitayarisha ng'ombe
And this is true. They've actually been getting a cow ready
ambaye hana doa lolote,
that does not have any blemish.
ili wakijenga hekalu lao
So once they build their temple,
waanze tena kufanya sacrifice asubuhi na jioni.
so that they can again begin doing sacrifices in the morning and in the evening.
Sasa huyu atakuja wadanganye, mimi nimeleta amani,
So the Antichrist will come and lie to them that I have brought peace.
na kutaonekana kama kuna amani.
And it will look like there is peace.
Alafu ataingia katika hekalu na atawaambia mimi ndio Mungu,
And then he will enter the temple and he'll tell them, I am God.
na watakataa.
And they'll refuse.
Na watakapokataa ataua, na ataua karibu 2/3 of the population
And when they refuse, he will kill. And he'll kill about 2/3 of the population of the Jews.
of the Jews. Ndio Biblia inasema kama uko Judea kimbia,
That's what the Bible says. If you're in Judea, run,
kwa sababu anakuja.
because he's coming.
Yesu anawaambia mtakaposikia amesimama ako katika hekalu,
Jesus tells them, when you hear that he has stood, he's in the temple, run.
run. Sasa watakapokataa
So when they refuse,
ndiye ataanza kuua,
he'll begin killing.
na ataua.
And he will kill.
Na Biblia inasema yani hakuna mateso ambayo yamewahi kutokea duniani kama hayo,
And the Bible says there's no tribulation that has ever come on earth like that.
na hakutakuwa na mengine kama hayo.
And it'll never be like that again.
Sahau Hitler na gas chambers.
Forget about Hitler and the gas chamber.
Hiyo hata hailinganishwi.
That won't even compare to this.
Ndio maana mstari wa 8
So that's why in verse 8, the Bible says
Biblia ilisema huo ndio mwanzo tu wa uchungu.
that's why the Bible said that's just the beginning of birth pains.
Hiyo njaa sio shida,
The famine is not a problem.
hiyo vita sio shida, lakini huyo atakaposimama
The wars are not a problem. But when this person stands, that's when you'll know what trouble is.
ndio mtajua shida ni nini. Sasa
So,
Biblia inasema mstari wa 29,
the Bible says in verse 29,
wakati huyo anaua,
when that person is killing, let me go back a little bit.
wacha nirudi nyuma kidogo. Hasa kutakuwa na miaka 7 ya tribulation,
There'll be 7 years of tribulation.
miaka 3.5 ya kwanza
3.5 years to begin.
kutakuwa kama kuna amani,
It'll look like there's peace.
miaka 3.5 ya mwisho
The 3.5 years towards the end, there'll be tribulation.
kutakuwa na mateso. Sasa wakati yeye ni kama sasa anamaliza dunia, huyu mpinga Kristo,
So when the Antichrist looks like he's finishing the world,
Yesu atasimama
Jesus will stand
na atashuka
and he'll come down
na wateule wake.
with his saints.
Na wakati anashuka,
And when he comes down,
taa zote za ulimwengu zitazimwa.
all the lights of the world will be shut off.
Kumbuka alipokufa
Remember when he died, all the lights were turned off.
taa zilizimwa. Hebu tusome mlango wa 27, Mathayo 27,
Let's read in Matthew chapter 27,
mstari wa 45.
verse 45.
Mathayo 27
Matthew chapter 27,
mstari wa 45.
verse 45.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Matthew 27:45. Now from the sixth hour there was darkness over all the land until the ninth hour.
Yesu alipokufa msalabani,
When Jesus died on the cross, God put off all the lights
Mungu alizima mataa kwa masaa 3 katika dunia nzima.
for 3 hours in the whole world.
Wakati anaporudi,
When he comes back,
Mathayo 24 mstari wa 29.
Matthew chapter 24, verse 29.
Lakini mara baada ya dhiki ya siku ile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika.
Matthew 24:29, immediately after the tribulation of those days, the sun will be darkened, and the moon will not give its light, and the stars will fall from heaven, and the powers of the heavens will be shaken.
Giza.
Darkness.
Alafu Yesu atashuka
And then Jesus will come with his light.
na mwangaza wake, kila mtu atamuona.
Everybody will see him.
Mstari wa 30, ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Matthew 24:30, then will appear in heaven the sign of the Son of Man, and then all the tribes of the earth will mourn, and they will see the Son of Man coming on the clouds of heaven with power and great glory.
31, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
Matthew 24:31, and he will send out his angels with a loud trumpet call, and they will gather his elect from the four winds, from one end of heaven to the other.
Kwa sababu ya muda nataka tukomee hapa,
Because of time, I want us to stop here, but I want to ask you,
lakini nataka nikuulize, anakuja kuchukua wewe ama utabaki katika giza?
is he coming to take you, or will you remain in darkness?
Hebu tusome Timotheo wa pili mlango wa 2
Let's read 2 Timothy chapter 2,
verse 19.
verse 19.
Timotheo wa pili 19.
2 Timothy chapter 2, verse 19.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana anawajua walio wake. Na tena kila litajaye jina la Bwana na auache uovu.
2 Timothy chapter 2, verse 19. But God's firm foundation stands, bearing this seal: the Lord knows those who are his, and let everyone who names the name of the Lord depart from iniquity.
Sasa katika ulimwengu sasa hivi,
So in the world right now,
wale ambao wameokoka
those who are saved
wamepewa muhuri na Mungu.
have been given a seal by God.
Mungu anajua huyu ni wangu, huyu ni wangu, huyu ni wangu.
God knows this one is mine, that one's mine, that one's mine.
Anajua.
He knows.
Wakati dunia inapokwisha,
When the world comes to an end, he knows his own.
anajua wake. Chukua huyo, chukua huyo, chukua huyu, chukua huyu.
Take that one, take that one, take the other one.
Twende.
Let's go.
Wakati Sodoma na Gomora ilikuwa karibu kuharibiwa,
When Sodom and Gomorrah are about to be destroyed,
kuna mtu Mungu alikuwa anajua.
there's somebody God knew.
Alikuwa anaitwa Lutu.
His name was Lot.
Kabla Mungu kuchoma Sodoma na Gomora,
Before God burned Sodom and Gomorrah, he sent his angel.
alituma malaika. Akamwambia kuna mtu pale nataka uende umtoe.
He said, there's somebody there I want you to go remove.
Anaitwa Lot.
He's named Lot.
Wakafika usiku.
They arrived at night and told him, let's go.
Akamwambia twende. Akasema ngoja kwanza, niambie watoto wangu twende.
He said, wait a minute. Let me tell my kids for us to go.
Akatumana.
He sent and told them, let's go.
Akamwambia twende. Wakamwambia anafanya mchezo.
But they told them, you're playing around.
Asubuhi akamwambia twende, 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 Mungu anataka kuchoma.
In the morning, he said, let's go, let's go. God wants to burn this place.
Akawa anakawia.
But he was delaying.
Biblia inasema
The Bible says, the angel told him, we don't have time.
malaika alimwambia hatuna wakati. Wakamshika mkono,
So the angels took his hand and removed him, and removed him.
wakamtoa, wakamtoa. Mke wake akafata.
And his wife followed.
Wakati wanatoka, Lot akasema nipatie tu nafasi kidogo tukimbie kidogo kabla hamjachoma.
While they are going, Lot said, give me just some time for us to run before you burn the place.
Wakati walikuwa wanakimbia na moto umeanza kushuka,
By the time they were running and the fire has come down,
mke wake akasita kuangalia nyuma,
the wife turned back and looked,
akabadilika kuwa mnara wa chumvi.
and she changed and became a pillar of salt.
Lakini Mungu hakuchoma Sodoma na Gomora mpaka alipomtoa Lot.
But God did not destroy Sodom and Gomorrah until he had taken Lot out first.
Mungu hataharibu ulimwengu
God will not destroy the earth
mpaka atakapowatoa watu wake.
before he takes his people away.
Na huu ni wakati wako kusema Mungu, nataka niwe mtu wako.
And this is your time to say, God, I want to be your person.
Hivi karibuni
Here very soon, you will die, whether you like it or not.
utakufa, upende usipende. Mungu akikawia,
If God delays, you will grow old and you will die.
utakuwa mzee na utakufa. Na Mungu akikuja kesho, dunia imeisha.
And if God comes tomorrow, the world is over.
Swali langu ni hili:
So my question is,
una muhuri wa Kristo?
do you have the seal of Christ?
Akikuona anasema huyo ni wangu,
When he looks at you, does he say, that's mine?
huyo ni wangu.
That one's mine?
Sijali wewe unasema nini,
It doesn't matter what you say.
hiyo haina maana.
That doesn't mean anything.
Unaweza kusema wewe ni Mkristo, lakini Mungu hakujui.
You can say that you're a Christian, but God doesn't know you.
Hiyo haina maana.
So it has no meaning.
Ni Mungu kusema
It's for God to say, that one's mine.
huyu ni wangu. Na yule ambaye ni wa Kristo
And that the one who is Christ's
anafanya kama wa Kristo.
lives like Christ's.
Na kama shida zimetokea
And if trouble has come
na umesema mimi sitaki mambo ya Ukristo,
and you say, I don't want these things to do with Christianity, it's ruining my life, I want to enjoy, I want to enjoy life.
inaharibu maisha yangu, nataka nifurahie maisha. Mungu anasema ni sawa,
God says it's okay, but I'm coming.
lakini nakuja. Tusimame.
Let's stand up.
Tutaimba kutoka Yohana 3:30.
We shall sing a song from
30. Inasema mimi nipungue
It says, I must decrease
na Yesu ainuke.
and Christ has to increase.
Tunapoimba
As we sing,
nataka tufikirie
I would like us to think,
tuko wapi.
where are we?
Kama humjui Kristo,
If you don't know Christ,
nataka niombe na wewe
I would like to pray with you.
uhakikishe
I would like you to be sure
kwamba muhuri wa Yesu
that you have the seal of Christ on your life.
uko juu yako. Tufunge macho tunapoimba. Kama hujui wimbo, omba tu.
I would like you to take time and pray. Even if you don't know the song, you can just close your eyes and pray.
Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Tufunge macho pamoja.
Let's close our eyes together.
Nataka tuombe pamoja.
I would like us to pray together.
Nataka nikupatie wakati
I would like to give you a moment,
kivyako tu,
just on your own.
usifikirie mtu mwingine.
Do not think about somebody else.
Parapanda ikilia leo
Should the trumpet of the Lord sound today,
na Yesu ateremke sasa hivi,
if Christ was to descend today,
utabaki ama utaenda?
will you remain or will you go with him?
Yaani hakuna kitu duniani ambacho kinaweza kukushibisha.
There is nothing in the world that can satisfy you.
Hii vitu vinapita tu,
All these things will pass away.
tunavishika vinaenda,
We touch them, they vanish.
lakini roho yako
But your own soul
itaishi milele.
will live forever.
Usiuze roho yako,
I urge you not to sell your soul.
mpe Kristo roho yako.
Give Christ your heart.
Tutakusaidia, tutasimama na wewe,
We shall help you. We shall stand with you.
tutafuzana pamoja,
We shall learn together.
utasimama.
You will stand.
Usiogope kwamba nikimpatia leo sijui kama nitasimama.
Don't be afraid thinking, if I give my life to Christ, I don't know if I will stand.
Utasimama.
You will stand.
Hebu tuombe.
Let's pray together.
Father, we thank you in Jesus' name for your mercy and for your grace. I pray for everyone here. You know our names. You know how we live. We know how we look like from inside. You know whether we belong to you or not. And I pray this morning, open the hearts of your people that they can hear you talk to them. If there's a man or woman here who does not know you, I pray today will be the day. This is so special. You prepared it. You made it ready. And Lord, you organized it to happen. And I pray that you make it happen again by the power of your presence. Settle whatever you want to settle in the hearts of your people. Deliver because you're God. Magnify yourself because you're able. We plead the blood of Jesus, Lord, for each one of us. Thank you for your presence today. I pray again, Lord, let that not heart be distracted by anything, but let it know that you love and that you can bring it to you. Thank you for your presence. In this special time, I pray, Father, open the heart of that soul that they can come to you. Lord, we reject every work of the enemy, every destruction of the enemy. And we pray that the Spirit of God convict and draw. In Jesus' name we pray. Amen.